Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Laysa lana al-huda illa bihadha nabiyuna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kukutana hapa katika chaneli yetu hii maalum ya kuelimishana katika mambo mbalimbali na kuweza kujua katika mambo mbalimbali ambayo mambo yale kwa uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi na elimu ambayo sisi tumeipata, hata kama hatujasoma hiyo elimu japo ndogo kabisa, basi huenda ikawa kwako ni manufaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, tumesema balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Kwa hiyo hata hiyo aya moja ambayo wewe labda tutakufikishia sisi, pengine ikawa ina faida kwako na ikaleta manufaa makubwa ndani ya maisha yako, na ukaweza kujua katika tatizo lako ambalo ulikuwa unalo labda la kusibu, aidha tatizo lile ikawa umetafuta uchambuzi mbalimbali, umehangaika kwa waganga mbalimbali, umeteseka katika maeneo mbalimbali, umehangaika sehemu yote, lakini bado hujapata uchambuzi ya juu swala lako. Lakini huenda ukatusikia sisi ikawa kwako ni faida na kwa yule ni faida, hata kama uko katika miji mbalimbali katika dunia hii ambao unaifuatilia chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema. Leo ni siku ya ndoto au ni siku maalum ya kuweza kutafsiri ndoto ili ulimwengu ujue au ili yule anayeota ajue kwamba kitu gani ambacho alichokiota na ndoto ile ina bishara gani au ina maana gani. Kama tunavyojua kwamba ndoto huwa zina maana na ndoto huwa zinakuja katika mtu akilala. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waja'alna naumakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Usiku bwana ni starehe maalum ambayo mja baada ya mapumziko ya kazi ya siku nzima anatakiwa alale, lakini katika kulala kwake kuna bushra min Allah, kuna bishara inaweza ikamjia, au hulumi min al-ahlami shaitan, au anaweza akapata njozi au akapata ndoto katika ndoto za mashetani, au akapata hadithu nafsi, akaona akakifikiria kitu mchana mzima, lakini usiku kile kitu akakiota. Kwa hiyo haya ni moja katika mambo ambayo mwanadamu anatakiwa ajue kwamba anapoota jambo lolote lile, basi aweze kupata bishara, aweze kupata ufasiri ili ajue nini afanye, kama ni dua gani asome, kama ni visomo gani afanye, kama ni swala gani afanye, kama je jambo lile khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu, ikiwa jambo lile la shari basi Mwenyezi Mungu amkinge vipi kwa dua gani, na ikiwa jambo lile la kheri kaliota ndani ya usingizi, basi jambo lile aweze kujua jambo lile limekuja kwa kheri, kwa hiyo analiendea vipi ili mradi anapoamka jambo lile aweze kulipata katika hali mbalimbali. Thumma ru'ya ala darbaini haqqun wa batil, kisha mtu lazima ajue ndoto zina ukweli na ndoto zina batil. Batil maana yake ni uongo, na uongo ule unakuja pale shetani anapoingia ndani ya ndoto yako akasababisha madhara mbalimbali, akasababisha mitihani mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ile batil ambayo imeingia ndani ya mwili wako. Fama yarahu al-insana ma'a i'tidalu tabi'atan wastiqamatu al-hawai hina ta'tazu al-ashjar. Binadamu anapokuwa amelala au ameingia katika usingizi, akifumba macho yake, basi kuna vitu vinakuwa kama mti ambao anaoupanda. Niseme kama mti ambao anaupanda mti ule mpaka akifika kule kileleni, basi amepata jibu kwamba tunda lile amelipata au halipati. Ametoa mfano kwamba ni mfano wa mti. Ila hini yasqutu waraqaha, basi binadamu anapolala usiku ni kama mtu ambaye anapanda mti kwenda kutafuta matunda. Na ndio maana wewe ukilala, basi kuna bishara ambazo zinakujia, aidha za kheri au bishara za shari. Wa an la yanamu ala faqratun wa tamanna shay'un, Na binadamu anaweza akalala ndani ya usingizi wake akatamani kitu, lakini kile kitu kikamjia ndani ya ndoto kwamba akakiona katika hali mbalimbali. Fi manami, katika usingizi wake. Wala yahillu bisihati ru'ya janabatin wala haid, lakini binadamu huyu akaota mambo mazuri mazuri, basi yule mtu ambaye alikuwa hajalala na janaba wala haid. Maanake kuna vitu mtu anapoota akiwa ana janaba, basi hapa ndoto yake inakuwa haiko sawa, au akiwa ana hedhi, basi ndoto yake inakuwa kidogo haiko sawa. Wa amma albatil, ama hii ndoto ya batil ambayo ndoto sio nzuri, minha ma taqaddama alhadithu nafsi wa himmata, ni ile ndoto ambayo labda umetamani kitu, labda kitu kile umetamani gari, umetamani nyumba, umetamani labda biashara mbalimbali, alafu vinakujia usiku. Labda wewe ni maskini, lakini ukaona umetamani jumba la mtu, labda ukaliona mchana, basi usiku likakujia katika ndoto, basi inakuwa tamanna nafsi, ile ni hadithi nafsi. Wakadhalika alihtilama almuwajibu lilghasli jara fi manami laysa min ta'wil, wakadhalika ru'ya tahzin. Lakini binadamu anaweza akaota mandoto mengi katika usingizi wake, mandoto ya huzuni na mandoto mabaya, lakini kuna mandoto ambayo anaweza akaota ndani ya usingizi wake, zinakuwa ndoto zile zinakuwa ni tahzin za kumhuzunisha, wa tuhawilu lahu ala biljanibi al-akhir wa tanqibu sayariha. Lakini kuna ndoto ambazo ni nzuri katika usingizi anaweza akaziota na zikamletea manufaa katika maisha yake ya kawaida. Na ndio maana leo mimi nakwenda kuzungumza ndoto nzuri kabisa ambayo mwanadamu anaweza kuota na ikamletea manufaa katika hali yake ya kawaida. Sio ndoto nyingine, hii ni ndoto fi dhahabi wal fiddati wa alwani wal jawahiri wa sairi ma yastakhraja min al-amdani. Ndoto ya kuota kwamba madhahabu, ndoto ya mapesa, ndoto ya kutoa vitu ambavyo vitu vile aidha vinatoka ardhini au anaviokota au vitu vile, lakini madhahabu sawa, malulu, maalmasi. Yani mtu anayeota malulu, anaota madhahabu, anaota maalmasi, anaota mapesa yale ya dhamani, marupia, anaota vitu vile vizuri vizuri. Je, mtu kama huyu atakuwa ana nafasi gani katika maisha yake? Atakuwa ni mtu wa aina gani? Na je, ameota madhahabu, je, dhahabu atazipata, anakuwa ni mtu wa aina gani? Kumbuka haya ni maono tu ambayo yanapatikana katika ile ndoto ya yule mtu ambaye atakuwa ameota ndoto hii. Kwa hiyo tusikilizane mimi na wewe, tuende pamoja. Kwa yule mtu atakayeota dhahabu, atakayeota fedha, atakayeota malulu, atakayeota vitu vile vya thamani, na kusudia vile vitu vya kale au vya sasa hivi, vile vitu vya thamani, marupia, akiota katika ndoto, basi kuna jambo gani ambalo anaweza kumtokea mtu kama huyu, na mtu kama huyu ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo akinisikiliza vizuri, atafute njia ya kunitafuta, anaambia shekhe, mimi naona vitu hivyo. Je, tunafanyaje biidhnillahi tabaraka taala katika hali kama hiyo ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ili mradi turudishe hadhi yako na tumuombe Allah ajalie kwamba wewe vile vitu unavyovipata uweze kuvipata biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama maadhani al-ardhi, ama hivi vitu vya fedha, vitu vya lulu, vitu vya dhahabu, mara nyingi sana vinakuwa vinatokea katika ardhi. Maadhani al-ardhi, viko chini ya ardhi, kwa maana ndio maana wale wanaita wale watu wa migodini wanavitafuta chini ya ardhi, madhahabu, mafedha, malulu, hayo vinakuwepo chini ya ardhi. Ala alqunudhi wa ala almali almahbusi, zile ni mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na katika uumbaji wake ameviweka ndani ya ardhi, kama ni wa ala ilmi almaknuzi, katika elimu kabisa. Hivi tunaita wa ala alqasabati almahduni. Hivi ni vitu ambavyo binadamu amewekewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu dafi Allah, amevipamba Allah hizi mali, dhahabu, fedha, malulu, marupia, mtu anaota katika usiku, hivi vyote vimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi ardhi, katika ardhi yake, au daaha liibadatihi limaslahatihim, ameviweka vitu hivi Allah kwa waja wake kwa maslahi yao wa duniani, katika dunia. Kuna maslahi makubwa katika dhahabu, katika mambo ya mafedha, mambo ya malulu yanapatikana, na hata dhahabu ukiuza unapata pesa nzuri. Lakini je, wewe mtu unayeota dhahabu, maanake wewe si mchimbaji, lakini wewe unachochota, lakini unaota dhahabu, unaota fedha, unaota marupia, mapesa yale ya dhamani. Je, kuna maslahi gani katika ndoto yako hii? Hasa unisikilize kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman wajada minha, atakayeona ndani ya usingizi wake vitu kama hivi, dhahabu, fedha, lulu, marupia, maadhani wa maadhabina au maadhatan mukhtalifa, Basi akiona ndoto hizo pengine zimehitilafiana, pengine leo kaota dhahabu, kesho kaota fedha, kesho kutwa kaota pesa, kesho kutwa kaota labda nini lulu, kaota labda madola, kaota labda vitu vile vya thamani thamani vile. Basi nadharati fi hala, akavitizama katika ile ndoto yake akaangalia, fa in kana harithan zar'ani bisharatuhu an ammata bikathrati alkasab, basi mtu huyu atapata bishara kubwa ya kuweza kufanikiwa katika hali yake ya maisha, bikathrati alkasabi mimma tadhhara alardhi, kwamba vitu vyote vile vikiwa vimekuwa katika ardhi na yeye anaishi katika ardhi, lakini vinajitokeza katika usingizi wake, basi atapata kudhihirishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake, min bataliha wa afladiha kama daa min fuadiha, basi moyo wake utatulia. Kuna vitu vizuri katika maisha yake vinaweza vikampata mtu kama huyu, kwa sababu amedhihirishiwa ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao upo katika ardhi, analetewa yeye usiku. Lakini tujue kwamba hapa kuna mitego aina mbili. Usije ukategwa na jini akakuletea dhahabu akakwambia lete waganga waifukue. Hapa kuna mitego miwili. Sio kaletewa lulu ukaletewa pesa ukaambiwa nenda sehemu fulani kachimbeni mna mali. Lazima kuna mitego mizuri, na ndio maana nikasema watu wanitafute ili watu tuwape hii mitego. Maana mtu anaweza akawa anaota dhahabu, anaota fedha, anaota pesa, lakini akawa hajui, pengine ikawa vile vile na shetani vile vile anajaribu kukuingiza katika mtihani huu. Lazima ujue tahazinu anaweza kukuingilia akakuotesha mapesa. Kwa hiyo mtu huyu ataweza kupata kheri ambazo kheri zile zitakuja katika njia ambayo wamtaraha anami bisababi fil ahlam, kwa sababu amewekewa ndoto hizi njema, amewekewa ndoto ya dhahabu, ya fedha, ndoto ya rupia, kwa sababu huyu ni mtu mwema na huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala liibadatihi maslaha lakum, amemwekea mja huyu kwa sababu ya ibada zake, labda kwa sababu ya kheri anazozitanguliza. Maanake kuna watu wengine wanaota ndoto hizi kwa maslahi ya dunia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea yeye, kwa sababu yeye atapata vitu hivi. Na inatokea kwamba mtu anaweza kaota dhahabu, akaota fedha, akaota mitihani mbalimbali, lakini kweli akaweza kupata mali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea katika njia ambayo anaijua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ala ma yadhhara fi ilmi bil kalam wama yansharahu min as-sanadi wal a'lam fa in kana sultana fi bahri aduwa wa ma'rifan bil jihati fathu ala alaliha. Lakini mtu akiwa labda ameota ndoto hii, mfano ya kuota mali kama hizi za ardhini, lakini ile ndoto ikawa inakwenda inakwenda, alafu anapokonywa zile mali, na mtu anatokea hafla katika ile njozi kwamba anampokonya au anaota anazo, lakini anaamka asubuhi labda anaona kama hamna kitu, au katika ile ndoto anashtukana usingizini kwamba zile mali hazipo. Basi wal a'nani fi adhrati al-aduwi ma'rufan bil jihati fathu ala adadiha, basi ajue katika ile ndoto yake nzuri nzuri, basi kuna adui ambaye anakuwa anamwekea vikwazo vya maisha asifanikiwe katika kuzipata zile mali, aidha kama ataota gari, aidha kama ataota dhahabu, aidha kama ataota lulu, aidha kama ataota rupia. Ina maana kuna vikwazo ambavyo anafanya, na hii mara nyingi sana inakuwa wale mashetani ambao wanakuja katika ile ndoto kujaribu kuleta mitihani mbalimbali ambayo mitihani ile inamsababishia madhara katika aina mbalimbali. Lakini tunakwenda katika maadani al-ardhi, amwalin samaatun marqubatin qarat al-ain al-madfuna. Tunakwenda kuangalia zile mali ambazo ziko chini ya ardhi ambazo zimewekwa anaziota huyu muotaji. Tunaenda kuichambua moja baada ya moja, na mali ya kwanza adhahab, tunakwenda kuichambua dhahabu katika ndoto. Je, mtu akiota dhahabu ndani ya ndoto kuna jambo gani au kuna vitu gani ambavyo vinaweza kumtokea? Kwa tunakwenda kuchambua sasa dhahabu. Adhahabu, dhahabu la yahmidu fi ta'wili likari'atin lifadlatin wa safratan launuhu. Dhahabu imebeba ni eneo kubwa kabisa ambalo mtu ataweza kuliota. Mfano akiota dhahabu, dhahabu inajulikana, na hata usingizini ukiona hivi unajua kwamba hii ni dhahabu. Na hata kama mtu si mtaalamu wa dhahabu, lakini ile ndoto inamuotesha kabisa kwamba kaona dhahabu. Liqarihatun lafdhatun wa safratan launi, pengine imekuja ndani ya usingizi wako dhahabu unaiona inang'ara, au umeiona dhahabu labda katika ndoto labda inang'ara, aidha umekabidhiwa dhahabu au unaiona au umepewa. Maana kuna mambo matatu: umekabidhiwa, unaiona, umepewa, au unachimba dhahabu. Au wewe katika ndoto yako unafanya nini? Unachimba dhahabu. Wa ta'wilil hazni malan, hii siyo ndoto ya hudhuni, hii ndoto ni ya mali.
Yani mtu akiota dhahabu basi jue ameota ndoto nzuri na ndoto ya mali. Wasawari'u minhu ila labithu fi mirani yaqa fi yadahu, basi ukiota dhahabu katika usingizi wako, labda umeikamata mkononi au umeiona au umeikamata mkononi ile dhahabu, faman raa annahu labisa shay'an min adh-dhahabi, au akiona mtu amevaa nguo za dhahabu, nazungumzia kuikamata dhahabu au labisa min dhahabi, au amevaa nguo za dhahabu. Na watu wengi katika ndoto zao, baadhi yao huwa wakiota labda wamevaa nguo za dhahabu, wamevaa makrauni ya dhahabu, wamevaa viatu vya dhahabu. Kwa hiyo mtu kama huyu akiona hivi, yasahiru qauman airan akfahu, basi huyu ni mtu aqauman afahu, ni mtu bora kabisa na ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea ndoto hii kwamba impe bishara iliyokuwa bora. Kwa hiyo anaweza akapata mambo mazuri kabisa katika maisha yake ya kawaida, kazi zake zikafunguka, biashara zake zikafunguka, maisha yake ambayo anatafuta katika nchi mbalimbali basi yakafunguka, kwa sababu uwezo ambao Allah amemletea kuona madhahabu, kuona kavaa ufalme, manake dhahabu ni ufalme kabisa, kuona kavaa nguo za dhahabu basi akafunguka katika hali mbalimbali. Waman asaba thabikatan dhahabin dhahaba minhu mala, na anayeona dhahabu anaokota. Kuna watu wanaohusi katika ndoto zao wanaokota dhahabu, yani wakaa dhahaban wa fi makani dhahaban, anaona eneo hili dhahabu anaokota, anasogea mbele anaokota dhahabu, anasogea mbele anaokota dhahabu. Basi huyo anaambiwa asabatu hamman biqadri ma asaba bihi dhahab, basi atapata zile dhahabu kadri anavyookota dhahabu. Yani ukiokota dhahabu basi ujue utapata dhahabu kadri vile ambavyo unavyookota. Kuna mtu mmoja yuko sehemu fulani kuna anafanya kazi za kuchimba dhahabu, anambia shekhe, nimeota nimeokota dhahabu bwana, na mimi ndo nafanya kazi. Ngambia wewe utapata, sababu Allah amekuotesha, ni ndoto, maono mazuri ambayo unaweza kuyapata. Wa ghadhimatun fa in raha yadhhab adh-dhahabi khasma min umuri makruha, lakini mtu akiota dhahabu labda katika usingizi wake imemjia iko juu ile dhahabu, kwa maana itizama hivi katika ndoto, lakini anaiangalia hivi, inatembea ile dhahabu, inatembea, anaitizama, basi mtu kama huyu ya madhhabin min dhahabin waqa'a fi alhariqi, basi huyu ataweza kupata alhariq. Alhariqi kwamba katika mtikisiko wa utafutaji wake wa mali unaweza kupata mtihani, kwa sababu ile dhahabu inatoa kama bishara katika ndoto kwamba anaiona tu, kila akitaka kuikamata hivi dhahabu inazidi kwenda juu, kila akitaka kuishika dhahabu haipati, anataka kuiokota inakimbia. Basi asaba bihi alhariqi, basi mtu huyu ataweza kupata zile hariki mbalimbali ambazo hariki vile au vikwazo vya maisha anaweza akakumbana navyo katika nchi ambayo anaishi, akapata mtihani, akapata majanga, akapata maradhi, akapata sihr, akapata uchawi, sababu dhahabu ile haikai katika mkono wake. Wa man raa alayhi falatati dhahabi au fiddatin au hardhi au jawahiri waliyu waliyatan wala taqdar amanahu, lakini anayeota katika usingizi wake dhahabu au fedha au hardhu au jawahiri, akaota fedha, akaota dhahabu, akaota jauhiri wala takadam. Jauhiri manake kuna zile wanasema vitu vya hariri, mapambo yale mazuri mazuri ambayo anavaa labda mfalme au anavaa mtu ambaye mwenye thamani yake, mwenye pesa zake, mwenye mali. Tunaita yale vitu yale yanang'ara katika mili yake, yani meno, utakuta mtu ana meno ya dhahabu, ana mikono ya dhahabu, lakini kaona yeye katika mwili wake na yeye ana dhahabu, ana fedha, lakini ana vitu vile vya kung'ara kabisa katika maisha yake. Nini ambacho jibu lake au katika ndoto yake nini tafsiri? Basi ndoto yake tafsiri yake kwamba huyu sawarina min dhahabin asabahu maqruhun mimma tamliku yadahu walfiddatu khairu min adh-dhahab, basi mtu huyu yataweza kumpata makruhu. Kuna mambo ambayo yatampata ya kuchanganyika, atapata mambo ya mchanganyiko katika maisha yake. Mambo gani hayo? Khairu min as-sawari'i wadamalish wa ufiyat ala sawarihi min dhahabi, anaweza akapata vitu ambavyo vikaja vikaingia katika maisha yake akavikamata, lakini baadaye vikamtoka, halafu vikaja tena vikamtoka kwa mara kama mara tatu, halafu vikapotea moja kwa moja, kwa sababu aliota fedha, akaota dhahabu, akaota na hayo mapambo. Kwa hiyo kajiingiza katika mwili wake, ameota kwamba ana mapambo ya aina tatu mpaka aina nne. Kwa hiyo maana yake kwamba atafilisika mara tatu, atarudi tena utajiri mara tatu, lakini baada ya kurudi utajiri mara tatu atakuwa ni mtu wa kufilisika moja kwa moja, kwa mujibu wa tafsiri hii ya hii ndoto ambayo ameiota. Lakini tafsiri ya pili, ama alfidda, ama kuota fedha. Nikisema fedha inajulikana, fedha maalum. Wa hailata ala qallata nisai dhina, Fedha ni mapambo kabisa ambayo wanawake huwa si sana kutumia fedha, wanatumia sana dhahabu, lakini wanaume wanatumia sana fedha. Anasema in lam ya'u ma'dhuban asmi in kana ma'dhuban fa huwa adhafu min ash-sharri lidukhuli ismi akhir alayhi. Mtu anapoota usiku amevaa pete ya fedha au amevaa fedha, sizungumzii pete ambayo labda imetengenezwa kichawi, labda ukapewa, labda ukaambiwa hii pete ya mali, pete sio nini. Mwanamume anaweza kuvaa fedha, haina shaka. Dhahabu ndo mtihani. Kwa hiyo ukiota wewe umevaa dhahabu na wewe mwanamume kijana, au umeota umevaa dhahabu, basi anasema adhafu fi sharri, shari ambazo wanazokufanyia watu wabaya zitadhofu, hazitakufika wewe. Shari ambazo wanazokufanyia wale watu wabaya basi hazitakufika kwako, ismu akhir alayhi, kwa sababu wao wanatumia jina lako kukuletea shari. Na ndio maana mtu ambaye akivaa fedha basi inakuwa ina mambo yake, sitaki nieleze hapa, ina mambo yake kibinadamu mwanamume anaweza kuvaa fedha, haina tatizo. Kwa hiyo idha mra'atin tata ma'abinan faqalat ra'aita ala hadhihi na'ami ad-dinar wa ala qasbata bayda. Fedha ukiona katika usingizi wako umeiona fedha inang'ara, yani mtu katika usingizi kaona fedha inang'ara sana, ile fedha katika usingizi wake, jamalun, basi ni mambo mazuri. Li'annaha al-fidda, kwa sababu fedha min jawahiri nisai, kwa sababu ni pambo kabisa la kumwendea mwanamke. Yani anasema mkeo ukijipamba vizuri kwa fedha ukimwendea ni jawahir, kuna mahaba maalum ambayo yanapatikana katika fedha. Kwa hiyo mtu akiota labda anaota sana fedha, anaota sana amevaa fedha, anaota sana amevaa labda cheni ya fedha au labda kitu gani cha fedha, basi ajue mtu huyu ni mtu ambaye atakuwa ana mahaba na watu, atakuwa anapendeza kwa watu, atakuwa mkewe na familia, na atakuwa ana uwezo wa kutoa bishara mbalimbali katika hali za ndoto za watu wengine. Atakuwa na uwezo mkubwa kabisa, lakini wengi hatujijui, wengi hatuitambui, sababu hatujapata elimu hii za ndoto kujua nani atufasirie katika ulimwengu wa leo, ili tuweze kukua naye, tukaweza kutengeneza maisha yetu, tukaweza kuwa katika hali ambayo tunamhimili Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni fedha ambayo naielezea. Wastakhraja fiddatu nafarun min ma'daniha bianna yumaqara bi amratin jamila. Na mtu akiota ndani ya usingizi anapenda kuvaa fedha, basi ataweza kupata binti wa kuoa. Kama ni mwanamume atapata binti mzuri aliyekuwa bora kabisa katika hali yake ya maisha. Qabiratun asabatun qasru fa in yadhhabu fiddatun yuhassama imra'atan wa yaqa fi albas an-nasi. Atapata mapenzi kwa watu. Mtu akiota sana fedha, nimeacha dhahabu na kwenda kwenye fedha, atapata mapenzi kwa bosi wake, atapata mapenzi katika maisha yake ambayo anayoishi katika hali ya kawaida. Tunakuja katika jambo la tatu. Hii tumesema maadani al-ardhi. Leo navizungumzia vitu ambavyo vipo ndani ya ardhi ambavyo mtu anaota. Jambo la tatu, dinar. Nikisema dinar nazungumzia pesa zile za zamani au yale marupia. Mtu akiota katika ndoto kuna namna gani ambayo inaweza kumtokea katika hali ya kawaida. Nitaishia hapo katika dinar. Fa inna dinar al-ahmar, so dinari inakuwa ina kawaida ya wekundu, anasema dinari nyekundu. Al-atiqul haddina hanifun haris, dinari ni vitu maalum ambao vile vitu ambao maalum ambao vinakuwa mtu anaviota. Alwaidu laysa hasana alwajhi, vinakuja labda mtu anaweza kaota usiku labda anafukua. Mara nyingi sana pesa hizi mtu anaota anafukua, yani mtu anakwenda anafukua fukua, anaota ndani ya ndoto anafukua fukua, anakuta mapesa yale ya zamani anachukua. Wa dinari kanzun wa hikma, dinari ni kanzu, dinari zile ambazo mapesa ya zamani yale marupia yale yanakuwa kanzu wa hikma tu. Wa dana ash-shafa maraa dhaifun dinari matan waladahu, basi mtu akiota anafukua pesa. Manake hili limewapotosha sana baadhi ya watu ambao katika ulimwengu wa leo mtu anaweza kaota usingizini anafukua, ana pembe alafu anafukua sehemu kuna mali, au anaota anaambiwa bwana sehemu fulani nenda kafukueni kuna mali, mali yenu ya familia, mali ya kitu gani? Kumbe hawajui kwamba vile vile jini anaweza kusababisha akaingia katika maisha ya hali kama hii, akaleta familia ile ufukara. Mkaenda pale na waganga, mkachimba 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 mkachimba, mkachinja magombe, mkafanya mambo tele mamilioni, lakini pesa haitoki pale. Pesa haitoki vile, pesa inatoka kwa mambo maalum, pesa inatoka kwa vitu maalum. Mungu akutunuku sababu ameweka maslaha maadani ardhi, ameziweka katika ardhi. Kuna mambo mengi katika ardhi, kuna madini, kuna vitu vingi ambavyo Allah ameweka, lakini kina utaratibu, na ndio maana serikali una utaratibu wao wa kuchimba madini na nini. Sasa unafuata sheria maalum ambazo sheria zile ambazo za nchi kadhaa na husika, unapata vibali, unaruhusiwa kufanya mambo hayo. Kwa hiyo mtu anaweza kajichukulia waganga tu akaenda sehemu kuna mali sijui nini, wakagombana watu. Hii haitakiwi, sababu ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kaleta katika Watu maalum, wale watu waganga wakachimba pale watu tena wakaambiwa kuna mahali waganga wakakusanyana pale katika mambo mbalimbali. Wadinar kathrat idha waqa ilayhi amanati wa sulati, na mambo haya ya kuchimba pesa yana mtihani kama nilivyosema. Mtihani wake nini? Kwa sababu watu wengi wanapotoshwa na kuweza kuingiwa na majini. Yani jini akiingia katika familia akisababisha nyinyi mchinje, yani mchinje magombe, mwende katika eneo lile. Tena kuna maeneo mengi sasa hivi ambayo watu wanafanya mambo haya. Mwenyezi Mungu atunusuru, hawajui kama tafsiri yake ni hiyo. Kwa hiyo mtu ndoto yake ajue tu katika mandoto, hii ni ndoto, na kama ni ndoto atafute mfasiri wa kuweza kumweleza ile ndoto, akajua jinsi gani ya kuweza kutatua katika hali mbalimbali. Abala dunia narun, katika dunia kuna vitu vingine wa saatu wa rizqan, kuna riziki ambayo Mungu anaweza akampa mja hasanatan, riziki nzuri. Wa in kana jabalaini ala ahlami daraib, lakini akawa anaota ndoto hizi za daraim alkathira, ndoto ambazo aswabaa ifna alkhairi, ndoto ambazo tunaziita ifna alkhairi, ndoto za khairi, kama kuota pesa hizi, kuota dhahabu, kuota madinari, ndoto za khairi min furu'i wa sururi, na zinakuja sharti ujaji wake lazima utizame umekuja katika ujaji gani. Lahu ala insan, zinakuja kwa mwanadamu daraim ibarati sahihan fa innahu alayhi shahada haqqun. Basi akiona zinakuja sana ndoto za mapesa, ndoto za kuwa mtu mzuri katika usingizi, ndoto za mafanikio, basi huyo mtu lazima atafute shahadatul haqi, atafute ukweli wa yale aliyoyaota. Shahadatul haqi kusudia shekhe, atafute ule ukweli ya yale aliyoyaota. Na utapata wapi ukweli? Ukimwadisia mganga atakwambia bana, wewe hizi dhahabu unazoziota, fedha, wewe ni mtu mkubwa, wewe lazima tufanye jambo fulani. Hapana, kuna njia ambazo sahihi al-ma'thura ambazo unaweza kumfahamisha mtu. Kuna dua ya kumfahamisha mtu akiota ndoto hizi, kuna kumwelekeza nini afanye, kuna kumwambia bana, wewe itabidi uwe namna gani, ili mradi aweze kufanikiwa katika hali mbalimbali. Wa italabatu fima fahuwa mutalli'a iyadatu bishahada, lakini akiweza kujua, akipata mfasiri mzuri wa kumfasiria ndoto hizi za pesa na mali, basi radaha kadhalika fahuwa alhaqun wasi'atan daraha makasrata mali fi shahadatiha, basi huenda akipata fasiri nzuri, akipata mwendelezo mzuri, akipata kuhadisiwa mambo mazuri, basi anaweza akapata mali nyingi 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 sana kwa mitego au kwa njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfahamisha yule aliyeweza kujua yale mambo ya ndoto. Leo mtu mimi nashangaa, ananipigia simu, ana mashaka, nimeota ndoto fulani fulani, naomba tafsiri yake ndoto hiyo. Sio utaratibu wa ndoto. Utaratibu wa ndoto upo, unamweleza mtu tafsiri yako ya nini umeota. Baada ya kumweleza, anaangalia zari, anaangalia ndoto ile imekuja vipi, alafu anakueleza. Baada ya kukueleza, unatakiwa uende naye sawa sawa. Kuna vitu atakuelekeza, vile vitu uvifate. Sasa watu wengi hawaendani na ndoto zao kwa sababu yale tunaowatafsiria wanakuwa hawa, na yale maelekezo tunayowapa hawayafati. Mtu huyo huyo atakaa baada ya wiki mbili, shaka nimeota tena ndoto fulani. Hapana, ushatafsiriwa ndoto ya kwanza, ushaambiwa jinsi ya kufanya, lakini hukutaka kufanya, ndoto ile ikaja tena. Basi mara nyingi mimi huwa sikujibu ndoto ile, sababu nakuachia tu, sababu nakwambia nishakujibu, nishakuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo hiari yako utatizama nini ufanye, lakini maelekezo sahihi ni haya, usipite njia mbaya, usipite njia hiyo, pita njia hii kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-daraim al-mazra'ati asha qadhbin wa khilafiha, hizi ndoto za mazraa, za ndoto za maadani al-ardhi, ndoto za dhahabu, fedha, kufanikiwa katika maisha, kuota pesa, mitihani mbalimbali, hizi zinakuwa maaish, zinakwenda na mujibu wa maisha yako, yani kwa mujibu wa maisha ambayo wewe unaishi katika dunia. Shar'un zinakupa sherehe wa jamii ma khatama bisaqina, na zinakutimizia yale mahitaji yako ambayo wewe unayahitaji katika ardhi. Riziki zote anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, mja wake Allah anayempenda atamletea mambo gani? Mtume akasema dhahaba an-nubuwati wa baqiya al-mubashirati, mitume wamemalizika, maulama wamemalizika, wamebakia maulama warathatul anbiya wapo, lakini wadhabat almubashirat, wabakia watu wa kutoa bishara. Ndo kama sisi tunatoa bishara kwako, ili mradi bishara ile ikusaidie katika maisha yako ambayo ya sasa hivi katika dunia na akhera unapokwenda, ili usiukamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khusumatun idha kana barzatun fa in a'ta dara'im fi sabratan kastata aswada sharri. Lakini mtu anapoota ndoto hizi zikimjia sana, yani hizi ndoto zikikujia sana, za utajiri, ndoto za mali, za pesa, za kufanikiwa, ukizipuuza sana, Basi kathrata dami walfurusi kalamiha yar'i, basi zinahama ndani ya maisha yako, zinakwenda kwa mtu mwingine, inakuwa hujajua uchambuzi. Kwa zilikuja pengine mtu kaota ndoto hizi miezi 2, miezi 3, labda yuko Ulaya, labda yuko katika nchi yote duniani, kaota miaka mingi kaota, lakini hakuzichambua, basi mwisho zinahama. Na unapomsikia, mimi nilikuwa nikiota ndoto nzuri stazi bana, mimi nilikuwa nikiota vizuri naota ndoto nzuri, sasa hivi sioti kabisa. Kwa nini huoti? Huoti kwa sababu anasema shekhe, asbahtu arba'atu wa ishruna, umeamka yani siku arba ishruna, siku 40, yani wewe unaota ndoto hizo tu, lakini fama qasda fa'adhaha kullama ajad minha illa arba'a, hujawahi kumwadisia yule anasema muabiri mzuri ambaye akakupa tafsiri akakuelekeza ukafanya ndani ya siku 40 umeota labda ndoto nzuri, siku 40 umeota, lakini hujaenda kwa mfasiri, basi anaviacha zile ndoto hakutafsiri, labda ukatafsiriwa, labda baada ya kutafsiriwa ukawa hujafanya lile jambo, basi ni falamma tazaana bihi almajmani asaraba dharba alwan adhab, basi zile ndoto wenyewe kama ilikuwa ukitoa dhahabu, fedha, nini, zote zinaondoka, zinahamia alwanu al-aswad, zinahamia zile ndoto sasa za kiza. Utaota sasa hapo nyoka, utaota umeingiliwa, utaota ibilisi, utaota umekufa, utaota hujafanikiwa, utaota umefungwa kamba. Yani zinakuja ndoto zinahama ndani ya siku 40 hujapata mfasiri wa ndoto. Leo unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, unaangalia hizi tafsiri za ndoto, wallahi alazim, ili kupata mafanikio ambayo unayaota ndani ya ndoto ya dhahabu, ya fedha, ya vitu vizuri katika maisha yako, basi lazima ututafute katika njia ya simu. Lakini tunapokuelekeza baadhi ya mambo baada ya kutaka tafsiri, lazima uyafuate. Kuna mmoja alimwambia, wewe ndoto yako watakiwa kufanyiwe kisomo ndani ya siku 7, lakini vile vile kuna dua hii isome na kuna mambo haya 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 tuyapate kwa uwezo wa Allah utafanikiwa. Akaja akanidharau. Baadaye sasa akaota ndugu yake ndoto ile ile, nikamwambia ndugu yake, hebu wewe kaka yako nilimfahamisha akawa hakubali kuifanya hili jambo. Kwa hiyo wewe kwa uwezo wa Allah, hebu fanya kadhaa kadhaa, nini kitakutokea? Akaniambia shekhe, tufanye. Tukafanya lile jambo, ndoto hiyo hiyo moja ilihama kutoka kwa ndugu yake ikaja kwake yeye, na wallahi alazim tukamfanyia vile maelekezo, basi wallahi alazim alikuja kupata kitu ambacho hategemei kile alichokiota ndani ya ile ndoto, na kweli tukafanya akafanikiwa. Kwa tunasema inshallah biidhnillah tabaraka taala, wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, wakati ni wako kuja kushikamana katika hili. Kwa namba yangu ya simu nipigie, niambie nini umeota, niambie hii ndoto tufanyeje, au ndoto ambayo unazoziota je, zina ukakasi gani, tuziweke katika mamlaka gani, nini tupate tafsiri gani, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.